Kuna majina mengi ambayo watoto wanaitiwa nayo. Tukija katika upande wa kwetu kule Uswahilini, unakuta mtoto anaitwa Kombo. Nini maana ya kombo? Kombo ni kitu ambacho kilichopinda. Sasa leo unapomuita mtoto jina Kombo, wamaanisha maisha yake yatakuwa ni maisha ya aina gani? Bila shaka maisha yake yatakuwa ni ya kupindapinda, hayajanyoka. Yaani maisha yake hayatokuwa mazuri. Leo mtoto unakwenda kumuita Masumbuko. Masumbuko maana yake ni mtu wa shida, mtu wa tabu, mtu wa kuhangaika. Leo unamuita jina mtoto wako Masumbuko, au unamuita mtoto wako jina Matatizo. Leo jina hili Matatizo maana yake ni shida, tabu, balaa. Mtoto yule tangu akiwa mdogo anapitia tafsiri ya jina lake Matatizo, maana yake anaingia kwenye shida. Ikitoka shida hii anaingia shida ile, akitoka shida ile anaingia shida nyingine. Au kwa upande wa watoto wa kike, mtoto anakwenda kuitwa Shida au anaitwa Tabu. Angalia yale majina jinsi yalivyo. Shida, tabu, maana yake ni majina tafsiri yake ambayo sio sahihi. Unahitaji mtoto huyu tangu akiwa mdogo apitie tabu, apitie shida mpaka mtoto yule anakuwa mkubwa. Haya, huku ni upande wa Uswahilini. Njoo katika upande wa kwenu leo, unashangaa mtu anaitwa Antuti. Haya, nini maana ya Antuti? Si ni panya. Leo mwanadamu vipi unakwenda kumuita panya? Au leo kiupande wenu mtoto anaitwa Ujofu. Nini maana yake? Si ni uchafu wa pua? Kwa nini mtoto unakwenda kumuita jina kama hilo? Maana yake unamfanya yule mtoto aendane na lile jina. Au mtoto unakwenda kumuita Jaljes, nini maana yake? Si ni nyani? Yaani tangu akiwa mdogo ana tabia na akili za nyani mpaka anakuwa mkubwa. Sizungumzi kwa ubaya, lakini hii ndiyo hali halisi ambayo ipo. Watu wanawaita watoto wao kulingana na matukio wanapowazaa wale watoto. Leo mtoto kazaliwa asubuhi, mtoto leo kazaliwa jioni, wasikia yule anaitwa Boru, yule anaitwa Galgalo, yule anaitwa Diram. Sijakutaja wewe. Maana ya haya majina yote ni nyakati, ni wakati. Kwa nini watoto mnakwenda kuwaita majina ya ajabu ajabu? Ukija ukichunguza, oh, mimi walikuwa baba yangu anaitwa nani? Jaljes. Kwa hiyo lazima mtoto wangu nimuite hilo jina. Oh, baba yangu alikuwa anaitwa Antu. Sasa wewe kisa baba yako jina lake alikuwa akiitwa, lazima mtoto wako muite jina la babu yake. Hili jina lina maana mbovu, lina maana chafu. Wakati mwingine unaweza kumtafuta mchawi aliyokuroga, hakuna mchawi wowote, lakini kumbe jina ulilomuitia mtoto sio jina zuri, ni jina ambalo atapitia matatizo mpaka siku anaondoka duniani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona baba yake Al-Musayyib anaitwa Haznun, yani matatizo, shida, uzito, huzuni, akamwambia hapana, wewe watakiwa uitwe Sahlun, wepesi, urahisi. Akaona hapana, mimi nibadilishe jina ambalo niliitwa na baba yangu. Akamwambia Mtume, sitawahi kubadilisha jina ambalo baba yangu aliniitia jina hilo, kama leo watu wanavyosema. Mtoto wake Al-Musayyib akasema, hatukuacha kuiepuka huzuni, tabu, matatizo, ikawa ndiyo maisha yetu katika ulimwengu.